Katika mwezi wa Shaaban kulizaliwa sahaba mtukufu Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Zubair bin al-Awwam. Huyu ni mjukuu wake wa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, mjukuu wa kwanza, ndiyo kijana wa kwanza aliozaliwa Madina baada ya Muhajirina kugura. Na kwa nini iwe ni tuzungumze alizaliwa Abdullah bin Zubair bin al-Awwam? Kwa sababu Mayahudi kulichelewa Waislamu kuzaa. Wayahudi wakasema wale tushawapiga mburuga, tushawaroga, subutu hazai mtu hapa leo, shati warudi Maka ndo wakazae. Kawa kila Muislamu mbona jamaa kila piga penalty hupotea, kila piga penalty hupotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ikawa kifunguzi cha kwanza, kijana wa kwanza kuzaliwa ndani ya Madina baada ya Waislamu kutoka Maka kuja zao Madina ni huyo Abdullah bin Zubair alozaliwa na Zubair bin al-Awwam. Mamake ni Asma binti Abi Bakar As-Siddiq. Asma alikiitwa sahibu nitaqain, mwenye mikanda miwili, manake alikuwa na ukanda wakifunga kanzu yake. Alipokuwa ampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula, akakata ule ukanda wake akaufanya vipande viwili, ndio akapewa nickname hiyo. Yeye kazi yake huyo Asma ilikuwa kazi yake ni kumpelekea chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar kwenye ghare, kwenye lile pango waliokuwa wamejifita wakati wa hijra, ndio kazi yake. Aisha alikuwa mdogo sana. Sasa huyo Asma ndiye mwanamke wa kwanza wake za Muhajirina aliyobahatika akazaa, fa akhlada tarikha, akaweka history kwamba mtu wa kwanza aliyozaa, kijana wa kwanza kuzaliwa na Muhajirina ni kupitia Asma binti Abi Bakar. Sayyidina al-Hussein pia alizaliwa Shaaban, lakini mwaka wa 4 tena Sayyidina al-Hussein kushazaliwa tena watu hapo, lakini na yeye pia alibahatika akazaliwa Shaaban.